What's good, what's good my people, this is E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Na nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15. Ni simu bora kabisa na bomba kwa wewe kijana, mzee na kwa rika zote. Ni simu moja kali sana kutoka Tecno Tanzania. Lakini pia Rick Media iko powered sponsored na Drop Zone Technologies. Hawa ni wauzaji wa laptops, computers na accessories zote za computer. So cha kufanya unaweza kawacheki Instagram, anapatikana kwa jina moja tu la Drop Zone TZ. Kikubwa zaidi kwenye E-Trending leo hii ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Mambo yanaenda kasi sana, tarehe zinakimbia vibaya sana. Lakini kikubwa story ambayo tuko nayo leo hii ni story ambayo inamhusu rais wa WCB, si mwingine bali ni Diamond Platnumz Nasib Abdul Dangote Chibudi Chibude, ambaye leo hii bana aliweza kuposti picha fulani hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha ambayo ukiitazama kwa macho mawili basi wewe utaichukulia tu kama picha, lakini kama unajaribu kuthaminisha vitu ambavyo amevivaa kwenye picha hiyo, basi hakika kabisa utabaki umeduaa. Hii inatokana na saa ambayo Diamond Platnumz anaonekana ameivaa kwenye picha hii. Hii ni picha hii Diamond Platnumz ameiposti leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kwenye picha hiyo Diamond Platnumz anaonekana akiwa amevaa saa fulani hivi yenye mikanda miekundu. Ni saa fulani ukiangalia unaweza kusema kwamba iko haraka haraka hii Diamond bwana, kama kavunja sana kabati basi ni kama 200,000 hivi, 300,000, kutokana na hadhi ambayo yuko nayo. Sasa kibongo bongo kununua saa ya 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 ni ngumu haswa katika level yetu ya kawaida, lakini kwa superstar kama Diamond Platnumz ni kawaida. Lakini sasa nikwambie tu kwamba saa hii ambayo ameivaa Diamond Platnumz ina thamani ya zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 320. Yani zile milioni, milioni, milioni 1, milioni 2, milioni 3 mpaka ufike zaidi ya milioni 320, ambayo kwa dola za Kimarekani inafika dola 141,762. Mimi sikongopei bwana, hii ndio saa yenyewe inaitwa RichardMille. Ni saa moja expensive sana, ni saa ambayo wanavaa mastaa wakubwa duniani, na ni saa ambayo kiukweli kabisa inasemekana kwamba huwa inatengenezwa kwa order, yani haiuziuzwi tu kwamba utaikuta si posta pale inauza, au utaikuta sehemu fulani kwenye supermarket fulani. No, ni saa ambayo huwa inatengenezwa kwa order, yani mtu fulani anaitaka atatengenezewa, atapewa. Kama unakumbuka vizuri, rapa ambaye ametoka juzi kati jela anayefahamika kwa jina la Tekashi 69 aliweza kuingia Insta Live juzi kati na alikuwa ameonekana amezivaa hizi saa zilikuwa 4. Ni saa fulani ambazo expensive sana, na anakuambia mwenyewe kwamba kama wewe haujazivaa saa hizi kama ambavyo nimezivaa mimi, basi usijilinganishe na mimi. So unaweza kaangalia kwamba kama jamaa alikuwa amevaa saa hizi 4, unaweza kupiga tu kwa hesabu za haraka haraka milioni 300 mara 4, yani 3 mara 4, ambapo utapata kama bilioni 1 na milioni kama 200 hivi. Hizo ni gharama za saa hizi 4 ambazo alikuwa amezivaa Tekashi. Ni saa expensive sana, na kati ya mastaa ambao wameshawahi kuonekana wakiwa wamezivaa hizo saa ni Floyd Mayweather, lakini pia Karim Benzema, kwa upande mwingine Jay-Z, Drake, Meek Mill, Cristiano Ronaldo, Pharrell Williams. Ni baadhi tu ya mastaa ambao wameshaonekana wakiwa wamevaa saa hii ambayo ameivaa Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la RichardMille. So unaweza ukaimagine kwamba Diamond Platnumz sasa hivi bana, kiukweli kabisa kwenye swala zima la mkwanja si mnyonge, ni mtu fulani ambaye pengine kitanzania tunaishi naye tu ile fresh, namchukulia fresh tu, mtoto wa Tandale nini, ametoka hapo mitaa Tandale nini, asitutishe, anaweza kubadilisha mboga. Lakini kiuhalisia kabisa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho anakifanya ni wazi kabisa kwamba Design kama vile mpunga umejaa kwa Diamond Platnumz. Na nikukumbushe tu juzi kati Diamond Platnumz alisanuka kwamba kuna gari ambayo inakuja, ni moja kati ya gari expensive zaidi ambayo mastaa wachache ambao wanamiliki hapa Afrika. Na kiukweli kabisa kwa East Africa ndo atakuwa msanii wa kwanza kumiliki hili gari. Ni gari aina ya Rolls Royce ambayo Diamond Platnumz alifunguka kwamba itafika Tanzania, na masuala ya corona tu ambayo yamechangia kuchelewa kwa gari hili. Ni gari ambalo linafika thamani ya zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. So unaona kabisa kwamba kama Diamond Platnumz ameweza kununua gari la milioni 600, ananunua saa ya milioni 300, unaweza ukaimagine kwamba ana pesa kiasi gani. Lakini pia tu uwekezaji ambao Diamond Platnumz kaufanya ni wazi kabisa kwamba sio msanii mnyonge. Ana Wasafi Media, ana ambapo pale kuna Wasafi TV, lakini pia kuna Wasafi FM, lakini pia kuna WCB yenyewe, Wasafi Classic Baby, ambao ni record label inayoshikilia, inayomiliki wasanii mbalimbali kama Rayvanny, Mbosso, Zuchu, lakini pia bila kusahau Lavalava, Queen Darleen, wote wako chini ya Diamond Platnumz. Hao wote wasanii wanakosti pesa kutengenezwa kuwa vile. Harmonize pia ni msanii ambaye alikuwa pale WCB, na tunaona sasa hivi Harmonize pia na msanii wake mwingine anaitwa Ibraah. Unaona kabisa kwamba ametengeneza watu ambao kiukweli kabisa kama wasanii wake wanaishi yale maisha, basi bila shaka yeye atakuwa anaishi maisha yale ni mara mia ya namna ambavyo wasanii wake wanaishi. So Diamond Platnumz ametuonesha bana saa yake ya milioni 320. Lakini pia nikujuze tu ukweli kuhusiana na saa hii ni kwamba mwaka 2016 Idris Sultani aliweza kuumbuliwa. Alipata shida kidogo baada ya kuonekana akiwa amevaa saa hii. Unajua siku zote mastaa huwa anaweza kaonekana amevaa saa fulani kwa ajili ya kupiga nayo picha, wewe ukachukulia kwamba hii saa ni original. Japokuwa sisi wenyewe hatuja prove kwamba hii saa ya Diamond Platnumz ni original au sio au fake. Sometimes mastaa wana tabia kwamba anachukua ananunua saa fake afu anapiga nayo picha. Anajua kabisa kwamba hii saa ni expensive. So akipiga nayo picha ina upgrade kwamba kuonekana yeye maisha yake ni expensive. Kwa sababu tukipiga tu hesabu kwa haraka haraka, Diamond Platnumz anakuja ku negotiate deal na wewe akiwa anatembelea gari la milioni 600, ana cheni ya zaidi ya milioni 300 shingoni, ana saa ya milioni 300, hapo acha nguo, acha viatu, acha mawani. Unaweza kuimagine kwamba huyo mtu huwezi ukampa deal dogo, lazima kidogo utakuwa umejipanga kuwa na deal ambayo ni nono na utampa offer ambayo kiukweli kabisa itakuwa nzuri kwake. So Idris Sultani baada ya kushinda shindano la Big Brother Africa aliweza kupiga picha fulani hivi akiwa amevaa hiyo saa. Ni saa ambayo Diamond Platnumz amevaa. Utofauti ni mdogo sana kwenye rangi, lakini ni saa ambazo zinatengenezwa na kampuni moja na gharama yake inaendana. Na kwa Idris Sultani bana aliweza kuumbuliwa na jamaa fulani ambao wao kazi yao ni kuchunguza tu mastaa ambao wanavaa vitu fake. Hao jamaa wanafahamika kwa jina la Fake Watch Booster. Na walimchoresha Diamond Platnumz, Idris Sultani mwaka 2016 kwamba mshindi wa Big Brother Africa amevaa saa bandia. Unavaa brandi kubwa alafu mwisho wa siku kumbe ni bandia. So waliweza kumuumbua Idris Sultan. Natoka hapo bwana Idris Sultan sijui kama anaendelea bado kuvaa vitu fake. Imekuwa ni utaratibu tu kwa mastaa kutumia vitu fake alafu mwisho wa siku wanavimba navyo kwenye mitandao ya kijamii, kumbe ukichunguza vizuri kabisa unagundua kwamba hivyo vitu ambavyo wanavivaa ni fake. Tunajaribu bado kuchungulia kuona, tunajaribu kudadisi, maana hii saa pia Diamond Platnumz ameivaa kwenye video ya Kanyaga. So inaonekana kabisa baada ya Rick Media kuripoti hii issue, naamini kabisa kuna watu wataingia chimbo kuweza kuchunguza kwa umakini hii saa ni original au fake. Ndio tunataka kufahamu hapa, ni original au fake. Inawezekana kwamba mtoto wa Tandale katupiga changa la macho, sisi tufahamu bana, lakini kikubwa zaidi tuendelea kufuatilia kutokana na clip mbalimbali, picha mbalimbali za saa hii, basi tutapata jibu kwamba ni original au fake. Stay connected with us kwenye mitandao ya kijamii, huko tupo Instagram, Facebook and Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata exclusive infotainment chamber. Hapa namaanisha kwamba entertainment news kutoka nje na ndani ya Tanzania. Rick Media TZ, Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia bila kusahau usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Acha mimi niende chimbo bana, nikafukunyue huko kuna kitu gani kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na saa hii ambayo kikweli kabisa imezua mihemko ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Unajua Tanzania bana, siku zote huwa ni wabishi sana kuamini kwamba mtu fulani ana kitu fulani. Huwa tunapenda sana kukosoa, lakini mwisho wa siku tutapata tu ukweli. Rick Media iko powered, sponsored na Drop Zone Technologies ambao ni wauzaji wa laptops, Pamoja na computers aina zote pamoja na accessories zake zote. Unaweza kacheki tu Instagram wanapatikana kama Drop Zone TZ, lakini pia bila kusahau Tecno kupitia simu yao ya Camon 15, simu mpya kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo imepokelewa vizuri na ina ukubwa na specification ambazo naamini kila kijana atapenda kuitumia simu hii. Kamera kali, storage ya kutosha, screen ya kutosha, unaweza ukacheki zako mpira nini fresh kabisa, au sio?